Kipindi kipya cha mwaka wa kanisa, kipindi cha Majilio, tukiwa tunaelekea katika kipindi cha Noeli, yaani kusherehekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama ilivyo katika kipindi cha Pasaka, kipindi cha Noeli hutanguliwa na kipindi cha maandalio, kipindi cha kujiandaa kwa ajili ya kumpokea huyo Bwana wetu Yesu Kristo mkombozi wetu. Maandalizi tunayoaswa kuyafanya katika kipindi hiki ni maandalizi ya kiroho, kwa maana ya kusali, kukesha na kufanya toba. Somo la kwanza linatuletea ahadi ambayo Mwenyezi Mungu aliwaahidia watu wake. Anawaambia siku zitakuja, ziko siku nzuri mbele zinakuja, ambapo Mwenyezi Mungu atatimiza neno lake. Na neno hilo ni lile alilomwambia Daudi kwamba Daudi, katikati yako litatoka chipukizi. Nasema hilo chipukizi litatoka, litakuja, na siku hizo zitakuwa siku za uhuru, siku za kufunguliwa, siku za kubarikiwa sana. Zitakuwa ni siku za kuwekwa huru, ni siku za neema. Hizo zitaitwa nyakati za Masia, nyakati za mkombozi, nyakati za mkombozi wetu. Na katika nyakati hizo jina lake ataitwa Bwana ni haki yetu. Kwa hivyo utakuwa ni wakati mzuri, wakati wa neema. Ni ahadi. Yeremia anawaambia wana wa Israeli, ahadi hii itatimia. Subirini, jiandaeni, ingojeeni. Hiyo ahadi itatimilika, lakini mnapaswa kujiandaa. Katika somo la Injili zinazungumzwa kuhusu nyakati za mwisho wa dunia. Si nyakati zinazofurahisha sana kusikia, zinaandamana na mambo ya kutisha tisha na mambo ya kuogopesha. Lakini Kristu anawaambia mambo ya uhakika kuhusu nyakati hizo ni kwamba hakuna anayejua siku wala saa. Kwa hivyo unaweza ukachagua kutishiwa na hizi hofu au kujiandaa. Wewe unachagua nini? Kuogopa au kujiandaa? Unajiandaa kwa sababu unaogopa au unajiandaa kwa sababu yajayo ni mazuri? Au kwa sababu ya kuogopa? Unajua mtu akitaka kukutisha ana kawaida ya kukuambia kuhusu mambo yajayo. Wapiga ramli, manabii wa uongo, ndio mbinu yao. Kwambia ninavyokuona hivi wewe, ngoja nirudi kusali sana tena kwa ajili yako. Mambo yako wewe ni mabaya sana. Kwanza hapa kwa majirani zako kuna namna umefungwa fungwa huku kazini, wewe utakufa, utakufa tu, sio kwa sababu yeye amekuambia au kwa sababu gani, hapana. Lakini Kristu anawaambia iangalieni mioyo yenu. Unapokuwa na hizo hofu kuhusu nyakati za mwisho na wasiwasi kuhusu mwisho wako, kwa sababu kipindi cha Majilio kinatutaka tutafakari juu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini kunataka tutafakari juu ya ukweli wa pili kwamba Kristo atakuja kutuhukumu wakati wa mwisho. Kwa hiyo ujio wa kwanza wa Kristo kwa maana ya kuzaliwa na ujio wa mwisho kwa maana ya wakati wa hukumu. Anasema Hapa katikati kitu kitakachokusaidia ni kuangalia moyo wako. Jiangalie moyo wako, usije ukalemewa na ulafi. Yaani badala ya kujiandaa na ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe unapambana na ulafi, ulevi na masumbufu ya maisha haya. Mambo ya maisha haya ya dunia hii yanakuhangaisha kuliko mambo ya ahadi ya hiyo dunia mpya ambayo Mwenyezi Mungu ametuahidia. Ametuahidia ukombozi, ninakwenda kuwaandalia makao. Hayo mambo ya makao mapya hayakusumbui sana, hayakuhangaishi. Unahangaika na mambo ya dunia hii katika akili yako, katika maneno yako, katika matendo yako na katika mwenendo wako. Kristo anasema, na kanisa linatutaka kipindi hiki cha Majilio tuachane na hayo mambo, tuangalie zaidi mambo ya kiroho, mambo ya mioyo yetu. Hayo yatatusaidia zaidi kuliko hofu, wasiwasi na mashaka ya dunia ya sasa. Anasema angalieni haya mambo yasije yakakujia ghafla. Na unajua tabia ya mambo haya ya mwisho, kwa sababu hamna mwenye tarehe, siku, mwezi, yanakuja ghafla. Nani anajua siku yake ya kufa? Kwa hivyo na yenyewe inakuja ghafla. Umejiandaa? Hivi nyinyi wa Katoliki, katika sala zenu na katika matendo yetu, hivi tunasali kuvunja roho ya mauti au tunasali kuomba kifo chema? Ni kipi tunafanya?
Kuomba kifo chema. Kuomba kifo chema.
Kuomba kifo. Sala ya kuomba kifo chema inasemaje?
Enyi Yesu, Maria na Yosefu, nawatolea moyo na roho
Enyi Yesu, Maria na Yosefu, nawatolea moyo na
na uzima wangu.
hiyo ni sala ya kila siku. Enyi Yesu, Maria na Yosefu, nijalieni nife kifo
Chema.
Lakini ili kiwe kifo chema, lazima kujiandaa, ndugu zangu, lazima kujiandaa. Kujiandaa, tunajiandaaje sasa? Kwa kusoma neno la Mwenyezi Mungu na kulitafakari na kuliishi. Kuacha neno la Mwenyezi Mungu ama tunu za Injili ziangazie maisha yetu. Tufanye yote kwa kadiri tunavyoangaziwa na neno la Mwenyezi Mungu, ndio liwe taa yetu na njia ya kutuongoza. Majibu ya maswali yetu yaongozwe na neno lake na mwanga wake. Si unajua maisha yanatutaka kutoa majibu, si ndio? Kwa mambo mengi, wewe majibu yako yanaongozwa na nini? Neno la Mungu yanaangaziwa na mwanga na tunu ya Injili, au na hofu na wasiwasi na mashaka na ushauri wa dunia hii? Ni kipi kinachoangaza maisha yako? Hivi ni kuruhusu neno la Mwenyezi Mungu liangaze maisha yetu kwa njia ya sala, kule kuinua mioyo yetu na maisha yetu kwa Mwenyezi Mungu, kuzungumza naye, kuwa na mahusiano na Mwenyezi Mungu. Kwa hivi kipindi hiki tunaalikwa, wakati tunaangalia mahusiano yetu sisi kwa sisi, lakini kwa namna ya pekee tuangalie mahusiano yetu sisi na Mwenyezi Mungu yako ya namna gani? Kwa njia ya matendo ya huruma, sisi tumekuwa wakarimu kiasi gani kwa wahitaji? Sisi tumekuwa wakarimu kiasi gani kwa kanisa? Sisi tumekuwa wakarimu kiasi gani kwa familia, kuhusu muda wetu, kuhusu rasilimali zetu, kuhusu mali zetu? Tumewashirikisha wale waliopungukiwa, wale wanaohitaji? Ama tumekuwa wabinafsi, tumekuwa walafi, tumekuwa wachoyo? Haya yote tunapaswa kuyaangalia katika kipindi hiki cha Majilio. Ni rahisi kuimba na kwaya, anakuja anakuja, lakini anakukutaje? Hiyo ndio ituangaishe katika kipindi hiki cha Majilio. Ukitoka Dominika ya leo ya Majilio, lazima ufike nyumbani ukae na kufanya hesabu ya maisha yako, mahusiano yako na Mungu, mahusiano yako na watu, mahusiano yako na jirani. Hauwezi ukamaliza kipindi hiki cha Majilio na ukaingia kipindi cha Noeli ukiwa uongei na jirani. Sasa unasherehekea nini?
Nini kimezaliwa katika moyo wako? Huyu Kristu atakayezaliwa, katika somo la kwanza tumesema ataitwa Bwana ni haki yetu. Sasa nawauliza, huku tunakuambiwa kwamba Kristu azaliwe katika mioyo yetu, kunamaanisha nini? Dominika iliyopita kwaya za sehemu mbalimbali waliimba wimbo wa Bwana wetu Yesu Kristu Mfalme, amani ya Kristu itawale itawale kote. Sijui Kristu azaliwe katika ni nini kinachofanya amani isizaliwe katika moyo wako, isiwe katika moyo wako? Ni nini kinachokukosesha amani? Hiki kipindi cha Majilio kitoe hiki. Ni dalili kwamba kama kuna kitu kinachokunyima amani, kitu kinachokunyima furaha ya kweli, sio furaha tu inayotokana na ulevi na ulafi na mali za dunia hii. Hizi ni za muda, hizi zitakupa furaha ya muda. Mweke yule aliye amani ya kweli, yule aliye furaha ya kweli, yaani Kristo. Sasa katika mioyo yetu kuna mawe yanayofanya tusifike katika hiyo furaha ya kweli, tusiipokee hiyo furaha ya kweli. Kipindi hiki cha Majilio kitusaidie kuondoa moyo wa jiwe ulio ndani yetu na kuweka moyo wa nyama. Pale tunaposhindwa kusamehe ni jiwe. Pale tunapoishi katika hofu ni jiwe. Pale tunapoishi katika utengano ni jiwe. Pale tunapoishi pasipokuwa na amani katika familia ni jiwe. Familia nyingi zinaumia, zinateseka kwa sababu pengine hao wakubwa wa familia hawaelewani, hawapatani, hawasikilizani. Hiki kipindi cha Majilio kitusaidie kusafisha haya yote, ili Kristu anapozaliwa, anapoileta hiyo amani ya kweli, furaha ya kweli, upendo wa kweli, kama mishumaa inavyotuonyesha, basi hivyo vizaliwe kweli ndani yetu. Kila mmoja wetu aangalie ndani ya moyo wake katika kipindi hiki cha Majilio, ili yale yanayomzuia kumwonja Kristo na kumshirikisha Kristo kwa wengine, atumie kipindi hiki kama wakati wa vita wa kupambana. Na Kristo alisema mapambano ya kwanza ni kujikana wenyewe, kuchukua msalaba wetu na kumfuata. Na kila mmoja wetu anacho cha kwake. Usimwangalie mwenzio, jiangalie wewe. Katika ukimya huu kila mtu ameona cha kwake. Kila mtu anapambana na cha kwake. Anapambana na majivuno, anapambana na uchoyo, anapambana na ulevi, anapambana na ulafi, anapambana na hasira, anapambana na wivu. Kila mtu anapambana na cha kwake. Kuna mwingine yuko hapa kanisani hawezi kusali. Yaani kila akifunga macho hivi anamuona jirani yake alivyobarikiwa na roho inamuuma. Anapata kichefuchefu. Kuna mwingine yuko hapa kanisani anatamani hii misa iendelee mpaka kesho, kwa sababu anajua akirudi nyumbani wameacha ugomvi uko pending, wanaenda kumalizia. Kuna mwingine yuko hapa kanisani anakumbuka kikao cha mwisho cha walichofanya Rombo kiliishaje, anakumbuka. Na yeye ndiye amesababisha. Na sasa mwezi wa 12 umefika, anajiuliza naendaje? Kuna mwingine yuko hapa haongei na mama mtoto wake au baba mtoto wake, hawaongei. Fikiri mme na mke hawaongei na wako hapa kanisani. Kwa sababu gani? Hiki kipindi cha Majilio kituwasaidie kuangalia hivi hii sababu kweli ni ya kumzuia Kristo asitawale katika nyumba yetu. Si unajua ugomvi ukiingia kwenye nyumba na amani inatokea, ukiingilia mlangoni amani inatokea wapi? Sasa kipindi hiki nendeni mkaangalie. Kipindi hiki ni kipindi cha kuacha tabia hii ya kusema ni shetani tu padri amenipitia. Unafikiri padri? Hapana. Shetani amekupitia, mnataka kwenda wapi? Ni kipindi cha kujiangalia, pengine huyo shetani ni wewe.
Hivi tumwombe Mungu kweli atupe hiyo neema ya kipindi hiki cha Majilio, ya kubadilika, ya kujiandaa kumpokea Kristo azaliwe katika maisha yetu. Somo la pili, Paulo anatuambia tufanye hivi: iliyobaki ndugu zangu, Paulo anasema iliyobaki ndugu zangu, na wasiini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu jinsi ipasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu. Kama ninyi mnavyoenenda hivyo hivyo mpende kuzidi sana, kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo ni kipindi cha kuenenda na kutenda na kufanya yote kwa kadiri inavyompendeza Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mtu ameingia kipindi cha Majilio na yuko hapa kanisani na atamaliza kipindi hiki cha Majilio hana mwanga kidogo kuhusu Majilio ni nini? Eti mwambie mwenzio ni kipindi cha maandalizi, cha kuandaa mahali atakapozaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, na mahali hapo ni katika mioyo yetu. Sasa kuna mambo yanayozuia asizaliwe. Mwambie mwenzio, mimi nina ya kwangu na wewe unayo ya kwako. Lakini katekisimu inasema tuangalie sana kuhusu majivuno, uchoyo, ulevi, ulafi, hasira, wivu na kadhalika. Haya tuyaondoe. Mahali penye majivuno tuweke unyenyekevu. Mahali penye uchoyo tuweke ukarimu. Mahali penye ulevi na ulafi tuweke kiasi. Hatuwezi kuongozwa na tumbo na koo, tutakufa. Na kipindi hiki cha Majilio ni kipindi cha kutafakari, hivi mimi nikifa au mwisho wa dunia ukifika leo, nilivyo hivi nitaenda wapi? Na haya mambo niliyobakiza katika moyo wangu nitaenda mbinguni au motoni? Si unajua siku ya mwisho kila mtu ataitwa. Nasema katekisimu inasema baada ya kufa roho ya mtu inaitwa barazani kwa Mungu, ihukumiwe juu ya mawazo, maneno, matendo na maisha yake. Hukumu hii inaitwa hukumu ya pekee. Kumbe baada ya kufa kila mtu peke yake atasimama mbele ya baraza la nani? La Mwenyezi Mungu. Mwalimu wetu alituambia mbele ya baraza la Mwenyezi Mungu kutakuwa na projekta kama hiyo. Kwa hivyo wewe ukisimama pale hivi, ile umesimama hivi, maisha yako tangu siku umezaliwa mpaka umekufa yanapita mbele ya uso wako. Alafu wewe mwenyewe ndio utasema kwa hiki nilichokiona. Utaondoka umeweka mikono yako nyuma, unapiga mluzi, unaelekea motoni, unasema hii hata sihitaji kwenda mbele ya Mungu, hii mimi mwenyewe najua ni wa motoni. Kwa hiyo maisha yako yatapita, lakini uzuri, Mama Kanisa ametuwekea kipindi cha Kwaresma, kipindi cha Majilio, cha kumwomba Mungu toba na msamaha na kufanya mabadiliko. Ndiyo kipindi hiki cha Majilio. Kwa hiyo kuna mtu hajaelewa kuhusu Majilio? Kwa hiyo hiyo tumeelewa. Sasa ndugu zangu, Dominika ya leo pia tumesema sisi kama parokia itakuwa ni sehemu ya kilele cha mavuno yetu. Nimekuja kusoma na kutafakari. Hauwezi ukaweka kilele cha shukrani kwa Mwenyezi Mungu au mavuno, hapana. Kila mtu anapowiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu anapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini sisi kama parokia, kwa sababu ya utaratibu, tukasema Dominika hii kwa pamoja tumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tuna mengi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Uongo kweli? Mengi sana. Tunaanzia hapo kwamba kila mmoja wetu anakubali tuna mengi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambayo ametutendea kwa mwaka mzima. Wengine wanauliza, mbona mwaka unaisha tukisherehekea sikukuu ya mwaka mpya? Huu mwaka wa kanisa leo ndio tarehe 1 ya mwaka wa kanisa. Hii ndio Dominika ya kwanza ya Majilio. Tumeanza kipindi kipya cha mwaka wa kanisa. Kwa hivyo sisi kama parokia tunasema tunaangalia kwa mwaka mzima uliopita jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ametutendea, jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ametukirimu, jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ametufadhili. Dominika hii kwa pamoja Mwenyezi Mungu asante. Na tunakubaliana kwamba tunapokwenda kumwambia Mwenyezi Mungu asante, hatuendi mikono mitupu. Tutaweka chochote. Na kile chochote tutakachokitoa padri atakipokea na kukibariki, lakini sisi wote tutakiombea. Padri atasema, salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba, na nyinyi mtasema Bwana, kwa sifa na kwa tuishie hapo, kwa mafaa yetu sisi. Kwa hivyo sadaka yoyote tunayoitoa katika sadaka kubwa ya misa, shukrani yoyote tunayoitoa, matoleo yoyote tunayoyatoa ni kwa ajili ya manufaa yetu sisi. Manufaa gani haya? Ni manufaa gani tunayopata tunaposhiriki sadaka, tunapotoa sadaka na tunapoitoa sadaka hiyo katika misa takatifu? Tunapata manufaa gani? Tunaadhimisha ukombozi wetu. Tunaadhimisha ukombozi wetu. Na haya tunayoadhimisha haya yanatokea katika maisha yetu. Kwa hivyo kwa sadaka hiyo ya misa sisi tunapokea ukombozi. Sisi tunapokea uhuru. Sisi tunapokea kufunguliwa. Yale maneno yanayotamkwa juu ya maisha yetu katika misa yanabadilika na kuwa baraka katika kazi zetu, katika maisha yetu, katika familia zetu. Na anasema kwa ajili ya manufaa yetu sisi na ya kanisa lake. Jumapili iliyopita Baba Askofu Mkuu alibariki nyumba ile inayoitwa nyumba ya jumuiya. Wangapi tulikuwepo? Si mnafahamu namna ambavyo ile nyumba tumeipata? Ile nyumba tumeipata kwa sadaka zenu, kwa majitoleo yenu, kwa kujinyima kwenu, kwa upendo wenu, kwa huruma yenu. Na kuikarabati imetokana pia na kazi za mikono yenu. Yaani nguvu ya kuikarabati ile nyumba imetokana na kazi ya mikono yenu. Kuna waliotoa simenti, kuna waliotoa bati, kuna waliotoa hiki, kuna waliotoa ujuzi, kuna waliotoa utaalamu, kuna waliotoa ushauri, kuna waliochanga fedha. Ni zinatoka katika kazi ya mikono yenu. Miaka miwili baadaye, kila watakapokuwa wanasoma mapato na matumizi ya parokia, watasema tuna mapato hapa kutoka katika hosteli ya jumuiya kwa ajili ya manufaa ya kanisa. Hii altari tunakumbuka ni sadaka za wakina mama ndio zimeweka ili zulia, ile tabernakulo, lakini pia na wale wote waliowaunga mkono. Kwa hivyo nilikuwa na tafakari wakati Baba Askofu Mkuu anapita na kuibariki ile nyumba, akiimwagia maji ya baraka na kutamkia maneno ya baraka. Unafikiri ile baraka ilikuwa ni kwa ajili ya lile jengo peke yake? Ilikuwa ni kwa ajili ya wale pia walioshiriki kwa kujinyima na ukarimu wao katika kufanikisha ujenzi wake na ununuzi wake. Tunapaswa kumrudishia Mungu sifa na utukufu kwa ajili hiyo. Imekuwa kwa ajili ya manufaa yetu sisi na ya kanisa lake. Kwa hivyo sio tu kile tunachokisali na kukisema kwenye misa, hatukiimbi kama kasuku, tunakiona kwa macho. Baraka za Mwenyezi Mungu zinaonekana kwa macho katika parokia yetu. Hivi parokia yetu sisi tunaweza tukakaa mahali na kusema Mwenyezi Mungu hajatubariki? Na wauliza, tunaweza kusema Mwenyezi Mungu hajatubariki? Nasema kama huku ndani kuna mtu haoni baraka za Mwenyezi Mungu kwa parokia yetu, asimame hapa katikati, aangalie hii michoro. Hizo ni sadaka za watu. Aangalie hizo kuta, ni sadaka za watu. Aangalie hizo feni, ni sadaka za watu. Aangalie hicho kinanda, ni sadaka za watu. Aangalie hii mishumaa inayowaka, ni sadaka za watu. Hivi kweli tunaweza tukasema Mwenyezi Mungu hajatubariki?
Ukisikia hiyo kengele, kila unapoisikia popote pale, hiyo kengele haijafukuliwa chini, ni watu wamejitoa. Sasa swali langu kwako, wewe ni sehemu ya hiyo sadaka? Zaka utoi, shukrani usindikizi mtu utoi, mchango unalia, sadaka ya kwanza unanung'unika, wakati wa kula eti wakati wa kula, wakati wa kunywa, wakati wa kusema lete kama tulivyo, unanung'unika, unalia. Ya Mungu unaikumbuka? Mimi katika siku ya leo, kati ya vitu ambavyo nimeviangalia na kuviona, ninamshukuru Mungu kweli kwa ajili yenu. Kweli hii parokia kuna watu wanajitoa, kuna watu wanajitolea, kuna watu wanatoa sadaka. Na maskini ya Mungu sio kwamba wanacho sana, lakini wanatambua kila wanapotoa, wanatoa kwa ajili ya manufaa yao na manufaa ya kanisa. Na uzoefu wa kukaa parokia mbalimbali na kushughulika na Wakristo kwa masuala mbalimbali, mang'amuzi yangu kama padri yananionyesha mara nyingi wanaolia ni wale walionacho, wale walionacho. Mmezidi. Ona sasa, na hii imekuwa nyingi mno, lakini anacho, anacho. Moyo unaojenga kanisa, moyo unaoleta baraka katika sadaka ni wa yule mama mjane masikini. Yule mama hakusifiwa kwa sababu ni mjane na masikini. Yule mama alisifiwa kwa sababu ana moyo wa ukarimu. Ndugu zangu, ninyi watu wa Ngarenaro, kwa kweli naweza nikasema pasipo kumwogopa mtu yoyote, mna moyo wa ukarimu. Mshukuruni Mungu sana kwa sababu hiyo. Parokia yetu ina jumuiya 20 tu. Mama yangu Mama Mardai, jumuiya yenu kaya zake zimesha fika 5 kweli. Baadhi ya jumuiya zina kaya 4, 5, 3, 2. Hizi hapa Ngarenaro. Kila siku nikipita huku mtaani, kitu kinachoniogopesha, nyumba zilizokuwa zinakaliwa na wakazi wa Ngarenaro, waumini wetu, zinavunjwa na kugeuzwa maduka, zinavunjwa na kufanywa hoteli, zinavunjwa na kufanywa guest. Mimi kila nikipita nasema, Mungu kweli nakushukuru, haya ni maendeleo, lakini Yesu wangu. Yaani ukishasikia hivyo ujue huyu mtu kahamia kwa Mrombo, huyu mtu kahamia bypass, huyu mtu kahamia. Kwa hivi wana Ngarenaro, akili za kawaida zinatuonyesha kwamba tunazidi kupungua. Wakati wengine wanazungumzia kugawa jumuiya, sisi tunazungumzia kuunganisha jumuiya. Tunaanzisha utume wa watoto kwa kutumia zile seli jumuiya. Yaani sisi kwetu tumeshindwa kuwa na jumuiya na watoto. Jumuiya ya kina Mama Mardai kama ina watoto wengi ni watatu. Kwa hivyo inabidi mtaa mmoja ndio utengeneze jumuiya moja ya watoto. Na hiyo jumuiya moja ya watoto sio wengi kama jumuiya moja ya Sinoni. Juzi Sinoni wametoa komunyo ya kwanza kwa watoto, walikuwa watoto wangapi? Ni 300 mia ngapi? Juzi sisi hapa wakati wa kipaimara tumechanganya watoto wa komunyo ya kwanza, watoto wa kipaimara, watoto wa kipapa, watoto wa kigangoni, na hatujajaza kanisa. Unga Limited, misa ya watoto, ukichelewa unakaa nje. Na mnafahamu ile kanisa lilivyo kubwa. Na tujaribu kukisema idadi yetu kama wanaparokia ya Ngarenaro na maendeleo yetu, Chochote unachoweza ukasema kinatusaidia kufanya haya tunayoyafanya ni ukarimu wenu. Yaani ili wala hatuna mashaka wala hatuna wasiwasi, na kila mara tunapoinua mikono kwa Mwenyezi Mungu tunasema Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa ukarimu huo, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa roho hiyo ya kulipenda kanisa lake, kwa sababu vinginevyo hali haitakuwa rahisi. Na kwa sababu hiyo nyinyi Ngarenaro, majibu ya ukarimu wenu na majibu ya sadaka yenu na majibu ya majitoleo yenu yanaonekana haraka sana. Parokia yetu sio kimbilio la kila mtu. Eti sisi hapa Ngarenaro tunaweza kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu mwaka mzima, kila siku kwenye misa kupata padri mgeni. Parokia gani inawezekana hivi? Yaani unaweza ukaja misa ya asubuhi kesho ukamkuta padri mwingine, kesho kutwa padri mwingine, kesho kutwa padri mwingine, wiki nzima, mwezi mzima. Wapi inawezekana? Sio tu kwa sababu sisi tuko senta, hapana, lakini pia kwa sababu ya upendo wetu, ukarimu wetu. Wakati sisi tunapambana kuendelea kuonyesha uso wa ukarimu wa Mwenyezi Mungu kwa wengine, upendo wa Kristo kwa wengine, kuna wengine wanataka kutufundisha uchoyo. Shindwa kwa jina la Yesu. Kuna wanaotaka kutufundisha uoga. Kuna ambao wanataka tuanze mtindo mpya wa kutokutoa. Dominika ya leo tunasema sisi kwetu kila kitu ni Mungu. Maisha yetu ni Mungu, na ukarimu ndiyo jina letu la pili. Na hii tumejifunza kutoka wapi? Hii tumejifunza kutoka kwa muasisi wetu, namna yake ya kufikiri, namna yake ya kuona mambo, namna yake ya kupanga mambo. Imetufundisha kwamba ukarimu na upendo vinalipa. Yaani wewe kama ni mwanangarenaro, mila yetu, desturi yetu, utamaduni wetu, kawaida yetu ni upendo na ukarimu. Mwambie mwenzie upendo na ukarimu. Tumsifu Yesu Kristo. Hatuna kingine tunachoweza kujivunia kwa idadi yetu, kwa udogo wetu na ufinyu wa eneo letu. Hatuwezi tukajivunia kitu kingine isipokuwa upendo na ukarimu. Kama wewe ni mchoyo, ni mnyimi, una roho ya kwa nini, roho ya korosho, wewe sio mwanangarenaro. Katafute mahali pengine, sio parokia nyingine, katafute mahali pengine uende huko. Kwa sababu kama mtoto na kijana wa parokia Ngarenaro unaanza kujifunza uchoyo ukiwa kijana, ukizeeka si utakuwa mchawi? Ndugu zangu, nataka nimalizie kwa kuwasomea hapa kwenye maandiko matakatifu. Siku moja Musa aliangalia hali ya mahali wanapokutania kwa ajili ya kusali na kadhalika, haikumpendeza. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa njoo, akamwambia Musa njoo. Basi Musa akawaita Bezaleli na mwenzake na kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili. Musa akawaita hawa wawili, lakini akaenda akatangaza akasema, na kila mtu mwenye akili njoo. Akasema, ambaye Bwana alimtia moyoni mwake hekima, kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza ili aende kuifanya kazi hiyo. Nao wakapokea mikononi mwa Musa matoleo yote ambayo hao wana wa Israeli walikuwa wameyaleta kwa ajili ya huo utumishi wa mahali patakatifu ili wapafanye. Kisha wakamletea matoleo kila siku asubuhi kwa moyo wa kupenda. Na hao watu wote wenye hekima waliotumika katika kazi yote ya mahali patakatifu wakaenda kila mtu kutoka katika kazi yake aliyokuwa akiifanya. Nao wakasema na Musa na kumwambia, watu Wameleta vitu vingi sana zaidi ya hivyo vinavyotosha kwa ajili ya utumishi wa hizo kazi ambapo Bwana aliagiza ifanywe. Basi Musa akatoa amri, nao wakatangaza mbiu katika marago yote wakisema, wasifanye kazi tena mtu mume wala mwanamke kwa ajili ya matoleo kwa mahali patakatifu. Basi watu wakazuiwa wasilete tena, kwani vile vitu walivyokuwa navyo vilikuwa vya kutosha kwa kuifanya kazi hiyo yote, kisha vilizidi. Musa anataka kujenga mahali pa kukutania. Mwenyezi Mungu anawaambia, chukua watu wawili, lakini nenda katangaze watu wenye hekima na akili waunganike na wewe. Hawa watu waambie watoe asubuhi na jioni. Musa alivyotangaza hivyo, watu wakatoa mara moja. Ikabidi wale watu wawili waliokuwa wamepewa kazi ya kwenda kuvichukua vile vitu kwa Musa warudi na kumwambia Musa, katangaze watu wasitoe tena, kwa sababu vimezidi, vimezidi kwa ajili ya kile tulichowaambia, kile tulichowataka, kile tulichoomba. Lakini kuna kitu hapa nimekisoma kikanishangaza kidogo. Hivi vitu vilizidi kwa sababu watu waliotoa walikuwa na hekima na akili. Na kila mara sisi tunapotangaza kuhusu mavuno, kila mara tunapotangaza kuhusu zaka, kila mara tunapotangaza kuhusu matoleo, tunazungumza na watu wenye hekima na akili. Dominika iliyopita Baba Askofu Mkuu akiwafundisha na kuwauliza watoto maswali ya kipaimara kuhusu vipaji vya Roho Mtakatifu, alizungumza kuhusu kipaji cha hekima na akili. Hivi vipaji vya hekima na akili kazi yake ni nini? Hivi vipaji vya hekima na akili kazi yake ni kutusaidia kupima yote kwa kadiri inavyompendeza Mungu, kung'amua katika mashaka mambo gani yanayofaa zaidi kwa ajili ya wokovu wetu. Hao ndio Musa alizungumza nao. Na mimi naamini sisi mapadi wa Ngarenaro tunapozungumza kuhusu mavuno, tunapozungumza kuhusu zaka, tunapozungumza kuhusu matoleo, tunapozungumza kuhusu shukrani na sadaka, tunazungumza na watu wenye hekima na akili. Kama tendaji wanafahamu, mimi si muumini wa kuhamasisha. Mimi naamini katika kutangaza. Naamini Ngarenaro sina tatizo la uelewa juu ya kutoa, sina tatizo. Kuna mtu ana shida, ana tatizo, hajui kutoa maana yake ni nini, baraka zake ni zipi. Kuna mtu hajui. Kwa hivyo mimi nimewaambia kama mtendaji, mimi naamini katika parokia yangu nina watu wenye hekima na akili. Parokia yangu yote, kila mtu ana hekima na akili. Kama kinyume cha hekima na akili ni nini? Ni upumbavu na ujinga, pengine inawezekana. Mimi parokia yangu kila mwambie, mpe mwenzako hongera, mwambie hongera kwa kuwa na hekima na akili. Na wewe unaipongezwa unajua kabisa wewe pengine haipo, lakini wewe ipokee tu. Hicho ndicho tunachomuomba Mwenyezi Mungu tuendelee kuwa nacho, hekima na akili kwa habari ya mambo yanayohusu maisha yetu na mambo yanayohusu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo.